Sayansi ya furaha. Nini kinafanya tuwe wenye furaha? Furaha imewavutia wanasayansi, wanafalsafa na wanasaikolojia kwa karne nyingi. Lakini nini hasa kinachotufanya tuwe na furaha? Je, ni utajiri, mafanikio, mahusiano au kitu kingine cha ndani zaidi? Katika uchunguzi huu wa sayansi ya furaha, tutachunguza kile ambacho utafiti wa kisasa unaonyesha kuhusu asili ya furaha na kuridhika, na jinsi unavyoweza kutumia maarifa haya katika maisha yako. Jambo la kwanza ni msingi wa kemia ya furaha. Hisia zetu za furaha zinaathiriwa sana na kemia ya ubongo. Dopamini, serotonini, oksitosini na endorfini, ambazo mara nyingi huitwa kemikali za furaha, zina majukumu muhimu sana. Hizi ni neurotransmitter zinazodhibiti hali, furaha na uhusiano, zikipata hisia ya kujisikia vizuri. Dopamini inahusishwa na malipo na motisha. Tunapofikia lengo au kutarajia kitu kizuri, dopamini hutolewa ikikupa ongezeko la furaha. Serotonini inaathiri ustawi wa ujumla na utulivu wa hisia. Mara nyingi huongezeka kwa mwanga wa jua, mazoezi na uhusiano wa kijamii. Oksitosini inajulikana kama homoni ya upendo, inayotolewa kupitia mguso wa kimwili na uzoefu wa kiunganisho, ambao huongeza hisia za uaminifu na kujihisi kuhusika. Endorfini ni dawa ya asili za kupunguza maumivu zinazotolewa wakati wa shughuli kama mazoezi, kicheko, hata kula vyakula fulani. Jambo la pili ni nafasi ya mahusiano. Utafiti wa kihistoria uliofanywa na Chuo Kikuu cha Harvard unaojulikana kama utafiti wa maendeleo ya watu wazima wa Harvard umewafuata watu mamia kwa zaidi ya miaka 80 kutafuta ni nini kinachochangia furaha zaidi. Matokeo ya mara kwa mara ya utafiti huo, mahusiano mazuri ni muhimu kwa maisha yenye furaha. Mahusiano yenye nguvu na yenye msaada, iwe na marafiki, familia au mpenzi, yanatoa msaada wa kihisia, hupunguza msongo wa mawazo na kuchangia furaha ya muda mrefu. Upweke na kujitenga kwa upande mwingine, mara nyingi vinahusishwa na viwango vya chini vya ustawi. Jambo la tatu, pesa na furaha. Je, kuna kiwango? Je, pesa zinanunua furaha? Kwa kiasi fulani ndiyo. Utafiti unaonyesha kwamba utulivu wa kifedha na uwezo wa kukidhi mahitaji ya msingi ni muhimu kwa furaha. Hata hivyo, mtu anapofikia kiwango fulani cha mapato kinachotajwa mara nyingi kuwa karibu dola 75,000 kwa mwaka nchini Marekani, utajiri wa ziada una athari ndogo kwa furaha. Badala ya kujilimbikizia utajiri usioisha, kinachoonekana kuongeza furaha ni jinsi pesa zinavyotumika. Uzoefu kama kusafiri au kujifunza mambo mapya huwa na furaha ya kudumu zaidi kuliko mali za kimwili. Pia kutumia pesa kwa wengine au kushiriki katika matendo ya ukarimu kumeonyesha kuongeza ustawi wa binafsi. Jambo la nne ni nguvu ya kusudi. Furaha mara nyingi inaunganishwa sio tu na raha, bali pia na maana na kusudi. Watu walio na hisia ya kusudi, iwe kupitia kazi, shauku binafsi au kusaidia wengine, wameripotiwa viwango vya juu vya kuridhika na maisha. Hii inaungwa mkono na dhana ya furaha ya eudaimonic, ambayo hutokana na kuishi maisha yanayolingana na maadili ya mtu na kuchangia kitu kikubwa zaidi na yeye mwenyewe. Tofauti na furaha hedonic inategemea kutafuta raha na uridhisho wa muda mfupi. Furaha ya eudaimonic huleta hali ya kina na ya furaha ya utoshelevu. Jambo la tano ni umuhimu wa kuzingatia na shukrani. Kuwa na uwepo wa sasa ni kipengele kingine muhimu katika furaha. Kuzingatia au desturi ya kushiriki kikamilifu na sasa kunaweza kuongeza ustahimilivu wa kihisia na kupunguza msongo. Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaozingatia wanaripoti viwango vya juu vya ustawi, kwani huwasaidia kuthamini maisha kama yanavyotokea na kukabiliana na hisia hasi. Vivyo hivyo, shukrani, kitendo cha kutambua na kuthamini kile tulichonacho, imehusishwa na viwango vya juu vya furaha. Mazoezi ya shukrani kama vile kuandika jarida la shukrani au kutafakari tu kuhusu vipengele vyema vya kila siku Yanaweza kurekebisha ubongo kuelekeza mawazo kwenye uzoefu chanya. Jambo la sita ni athari ya afya ya kimwili. Afya ya kimwili na furaha zimeunganishwa kwa undani. Mazoezi ya mara kwa mara yameonyeshwa kuboresha hali ya hisia na kuongeza uzalishaji wa kemikali zinazoongeza furaha kama endofini. Kwa kweli, mazoezi mara nyingi huchukuliwa kama dawa ya asili ya kushusha msongo wa mawazo. Pia lishe na usingizi vina nafasi muhimu. Lishe yenye usawa iliyo na matunda, mboga mboga na virutubisho vinasaidia afya ya ubongo, wakati usingizi wa kutosha ni muhimu kwa udhibiti wa hisia na usawa wa hali. Jambo la saba ni mhimili wa hedoniki na kuzoea. Binadamu wana uwezo wa kushangaza wa kuzoea hali zao, iwe nzuri au mbaya. Hii inajulikana kama kuzoea hedoniki, yani hedonic adaptation. Wakati uzoefu mpya au mafanikio kama cheo au uhusiano mpya yanaweza kuongeza furaha mwanzoni. Baada ya muda, watu wanarudi kwenye kiwango cha kawaida cha furaha. Hii ndiyo sababu kufuata tuzo nje kila wakati kunaweza kujisikia kutoridhika kwa muda mrefu. Badala yake, kukuza furaha ya ndani kupitia mazoezi kama uangalifu, shukrani na kujenga mahusiano yenye maana kunaweza kusaidia kudumisha kiwango cha furaha na kudumu zaidi. Jinsi ya kukuza furaha maishani mwako. Toa kipaumbele kwa mahusiano. Tumia muda wako kukuza mahusiano yako na familia, marafiki na wapendwa. Fanya mazoezi ya shukrani. Tafakari juu ya kile unachoshukuru hata kama ni kidogo. Shiriki katika shughuli za kimwili. Fanya mazoezi mara kwa mara ili kuongeza hali ya hisia na kupunguza msongo. Tafuta kusudi. Fuatilia shughuli zinazokuletea maana na utoshelevu. Ishi katika wakati huu. Fanya mazoezi ya kuzingatia kuthamini wakati wa sasa. Toa msaada. Matendo ya ukarimu yanayoweza kuongeza hisia zako za furaha. Weka mizani ya kazi na maisha. Usalama wa kifedha ni muhimu, lakini usiruhusu ufunike uzoefu wenye maana. Furaha sio fomula inayofaa kila mtu. Hata hivyo, kwa kuweka mkazo kwenye mahusiano, kusudi, afya na kuzingatia, unaweza kuongeza hali yako ya furaha ya muda mrefu na kufurahia maisha yenye utoshelevu zaidi. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.